Sasa wewe unavyopiga hayo makelele ndio unampa faida nani? Kwani si bahati mbaya?
Sasa kama bahati mbaya unataka watu waezeke nyumba na nyasi au? Yaani we mwanamke nilikuwa nakuona mrembo, kumbe ni kikojozi.
Oh!
Sasa hapa utoki hadi ufue mashuka ya watu ya gesti.
Nifue mashuka, we meneja, we si mteja kama mimi. Kwanza una uhakika gani kuwa mimi ndo nimelibwanda? Kama wewe ndio umechafua hali ya hewa, mimi nitajuaje?
Unataka kumaanisha mimi ndio nimemwagilia maua kitandani? Shenzi zako. Nakwambiaje, kwa hii tabia yako ukikaa na mwanaume au ukiolewa, basi nimekaa pale uje uniite Mwajuma.
Oh!
Na kweli we ni Mwajuma. Mwanaume gani nauli umelipa, chipsi kuku umenunua, gesti umelipia, na bado tumeamka na kimoja. Kwenda huko.
Eti tumeamka na kimoja. Ulitaka tuamke na vinane? Yaani mimi nimalize nguvu zangu za bure kutafuta UTI?
Eti UTI. Nguvu zitoe wapi? Labda nguvu ya umma. Nisikilize nikwambie, yaani ukinitangaza kuwa mimi ni kikojozi, na wewe nitakutangaza kuwa una mkono wa sweta.
Oh!
Yaani siku ya leo hata sielewi. Mbona imeanza na mkosi? Fatuma mimi wa kulala na mwanaume halafu anipe 10,000 asubuhi. Na mkojo nao umenidhalilisha mwenzangu. Leo ningelala na mtu wa maana, hata sijui ingekuwaje lile kojo, maana sio kwa kojo lile, kitanda chapa chapa.
Samahani dada, wewe ni mwenyeji maeneo haya?
Sio maeneo haya tu, jiji lote langu. Wewe sema shida yako.
Oh, vizuri. Kuna jamaa yangu namuulizia. Anaitwa Mr. James au maarufu kama Tupatupa.
Tupa tupa, anatupaga nini huyo? Ila hilo jina sio geni kwangu. Nafikiri ni mtaa wa hapo mbele, huko unakoelekea huko, na mimi ndiyo nyumbani huko huko. Mambo ya lifti hayo.
Oh!
Oh, basi ungepanda kwenye gari ili tuelekee. Mimi naitwa Meshak. Sio vibaya kama nitakutambua na wewe jina lako.
Nani? Mimi mwenzako naitwa Fatuma, ila wananiita Fetlicious. Unaweza kuniita Feti Mtamu. Yaani nina majina mengi, lakini jina langu maarufu wananiita J-Lo, yaani Jennifer Lopez.
Oh, una majina mazuri sana.
Hii sio majina mazuri tu, ila majina yangu ni professional. Nisamee bure Mwayego. Mimi huyo rafiki yako Tupa Tupa hata simjui, ila nilitaka tu nipe lift na nishafika nyumbani. Simamisha gari pale kwenye lile banda la chips, ndicho choro wa kuingilia nyumbani ule.
Sasa dada, kwa nini usingeniambia ukweli? Unajua tumepoteza muda bure. Umenikosea sana.
Mwenzangu, tusameane tu, maana wanasema raha jipe mwenyewe. Sasa gari imenijia miguuni, kutembea na mguu hiyo ina huu.
Aisee, kuna watu wana matatizo sana. Yaani mtu amenisumbua hadi huku na hana analolijua. Ila nimevutiwa sana na huyu dada. Anaonekana kuwa ni mcheshi. Hachoshi kukaa naye. Nadhani anaweza hata kufanya ile kazi yangu.
Ile kazi inamhitaji mtu aliyechachuka kidogo, na kwa halivyo huyu dada atafaa kabisa. Nitamtafuta.